Eh bwana, nimekutana na 32 na matiktok hapa. Hapa nipo na Buza Buzani Supplier, hapa nipo na mkali kabisa G Store, TikToker wa kwanza ambaye anaongoza kuvalisha wadada, anayependwa na wadada. Eh bwana G Store, mambo vipi?
Kama kaa mwenetu vipi?
Kama kawaida. Eh bwana Buza Buzani, mambo vipi?
Eh bwana, kama unavyojua 32 ndo magaidi, kama sio gaidi utakuwa kibibi. Jisto tumemchapa humu.
G Store umechapwa.
Yeah.
Una neno gani la kumwambia?
Hao kwanza kuna wachezaji wamewachukua, sio wachezaji wao. Hao hawana wachezaji.
Unajibu vipi hilo swali?
Namjibu hapo ni Jose MC ndani pale, Msakadele ndani pale, Bimzalamu naye tumeshindwa kuja naye kutokana na mifuti na mausio bwana. Ila matiktoka kwenye upande wa mpira bado sana hawa za kujisnap snap.
Eh bwana, mimi niwaambia bwana, 32 mnaongoza sana kwa kuloga hadi kwenye mechi hii ya kirafiki friend mechi mmeloga. Bwana, wamekuja na mganga wao kabisa, anatembea na udi uwanja mzima.
Naamini Mungu midazana ndo tuloshinda goli blaza.
Midazana ndo mmeshinda goli. Eh bwana, mimi nina swali moja la uzushi kwa G Store na swali moja la uzushi hapa kwa Buza Buzani. Eh bwana, hivi ukiangalia kwa sasa hivi game ya muziki wa Singeli wa sasa hivi, ni msanii gani ambaye kwako unampa nafasi kubwa ambaye ni upcoming anachipukia?
Yeah. Yeah. Yeah.
Achana na A-list upcoming anaochipukia, najua unafuatilia muziki. Ni msanii gani ambaye una imani kwamba huyu siku watu wakimpa sikio tu wa Tanzania waliokuwa juu wajipange?
Yeah. Kwanza nakisha nyumbani, kwanza nyumbani, au sio? Mama Amina MC, au sio bwana? Nyumbani. Sasa tukitoka hapo tunakuja kukutana na bwana Mbwido Malavkani. Yaani kuna mtoto wa Malavkani po Mbagala kuna baa. Si kwa kubahatika mtoto kotoboa yule. Eh bwana, atawafunga sana watu midomo. Dogo ana kipaji vibaya mno, Malavkani. Mwenyewe anakuambia simu za umbea. Eh bwana, hiyo ngoma ndio akaisikilize, simu za umbea. Sijajua ndugu yangu upande wa Jisto msanii wake gani mkali na yeye chipkizi kwake.
G Store ni msanii wako gani mkali chipukizi?
Mmoja angamana kataja wengi huyo. Sasa hajaelewa mpinzani wangu.
Taja listi yako watatu kama alivyotaja yetu balance, ambao unasema bwana huyu andaa show pale, mimi naandaa show hapa.
Aga.
Aka
Aga, aga, aga. Unamjua nani huyo? Anaitwa Malume.
Malume Mgwani, Ibrahim Malume
Yeah.
Alafu kuna mmoja anaitwa Chafu.
Kila asante, si neno.
ya Chaf Kila
Alafu kuna mmoja sema ndo snitch, yupo ndani anacheza humo.
Bwana mjibie.
Wenyewe mnamjua.
Namjibia.
nani
Eh bwana
Msaka de leo snitch yani leo katusaliti leo kwa macho yetu tumemuona wakati mwenetu alafu katusaliti.
Saka Dele, mtoto wa Uswahilini. Msaka bwana, kuna lawama zako bwana.
Anamalizia na
Msaka umeambiwa we snitch, we snitch, umewasaliti ndugu zako matiktoka, umeogopa kupigwa panga la kichwa, umeenda 32. Eh bwana, kaja kuwachekelea.
ya kaja kwa wachikelea bwana, si unajua ya wazee wa meno.
Eh bwana, hapa katikati kuna ishu iliendelea kuhusu wasanii wa Singeli na kuna neno ambalo limekatazwa kutumika, ila kwa wenzetu wa Bongo Flava wao wanalitumia, ila kwa sisi tukileta upande wetu linaonekana ni tusi.
Yeah. Yeah.
Neno ambalo wanasema si malaya linatumika kwa jina la malaya. Kwa wasanii wa Bongo Flava wao linatumika, ila kwa wasanii wa Singeli likija upande wetu linaonekana ni roho chafu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe una kauli gani kuambia viongozi wanasimamia mziki wote kwa ujumla?
Hapo ndugu yangu, hapo kauli itumike tuendelee bwana, kwa sababu hiyo kauli kama unavyosikia malaya umeazima nguo sijui nini kwenye show kelele, nikuulize shoga yangu, unajua ina vionjo fulani hiyo hicho kitu. Malaya sio kama tusi, malaya ni mtu bwana ambaye malaya sasa hivi anajenga, si unajua malaya ana magari au sio bwana? Malaya ni wewe malaya
Eh bwana G Store, kwa upande wako.
Mimi bwana kwa upande wangu mbona naonaje ujue? Unajua cha kwanza walikuwa wanaaminiki Singeli muziki wa kiuni.
sahihi
Ila Singeli sio muziki wa kiuni. Sasa hivi Singeli imepanda babu. Bongo Flava yenyewe sasa hivi wanasubiri. Ni Bongo Flava yenyewe sasa hivi wanasubiri. Wenyewe wanaimba Singeli kwenye majukwaa huko waimbe nyimbo zao.
kabisa,
Wanaingia kwenye mifumo yetu.
Eh bwana she.
wanakuja wenyewe.
Eh bwana she. Na kuna kitu nataka tumalizie she njoo.
She na sheni mshenzi.
She 32 kakimbia. Eh bwana, kama ulivyoona tulikuwa na viongozi mahasimu, tunaweza kusema ni ma president. Huyu president wa TikToker, huyu ni president ambaye ukimtoa JCMC Anafuatia Buza Buzani Supplier, president wa 32. Bwana, tumekutana naye hapa kwenye viwanja vya Vegas.
Tumekuchapa ji.
Unasemaje?
Tumemchapa G-Store.
Je, umekubali hiyo?
Ya tumemchapa.
Mpira hujaisha.
Mpira hujaisha. Haya, G bwana, kuna kauli yake aliongea kwenye siku ya Dailani kwamba mtu akipendeza kunipita mimi nampa 50,000.
Yeah.
Ila mwisho wa siku unaweza G haonekani.
Wewe ulimuona nani alipendeza pale? Si niliita jukwani kwa mtu alikuja.
Baridi, umevaa shilingi ngapi juu mpaka chini?
Ah, wewe angalia sema wewe.
Tunaanza na outfit.
Sema mimi.
Tunaanza na ubaridi hapa. Ubaridi huo. Eh bwana, huu ni wenyewe bwana.
Wewe usikimbie.
Na mimi nipo nakuchapa.
Hii ni wenyewe. Hii ni wenyewe, hii ni wenyewe.
Twende namchapa.
Ubaridi huo. Ubaridi ubaridi huo.
Namchapa. Ngoja.
Ah, mimi siwezi kuongea sana, yenyewe vitu vinajieleza.
Ngoja.
Waambie sasa Tanzania wajue G-Store bwana kwa ubaridi wake shilingi ngapi?
Vinajieleza. Unaona bangili hili? Mimi sipati kansa ya koo wala kansa ya sikio.
Shilingi ngapi ubaridi hapa na hapa?
Wafunue mfunue huyo aisi yake hapa aisi yake.
Ubaridi hapa na hapa. Mzee Buza Buzani. Buza Buzani.
Au basi acha.
Wah, Buza Buzani.
Funue aisi yake.
Bwana, Buza Buzani anataka kukimbia.
Acha tu, acha tu. Hamna.
Bwana, taja juu mpaka chini.
Umeona nimekuja sijaja kwenye show na sijamchapa.
Nimemchapa humu.
Nimekuja kwenye manini?
Nimemchapa humu. Mimi popote.
Ni mchezaji nimekuwa ujue.
Popote.
Bwana, tumekubaliana Buza Buzani kachapa au vipi?
Nimemchapa humu.